Karibu tena kwa wakati mwingine, wewe ambao unaendelea kutufuatilia sisi. Hapa ni sehemu pekee ambako utakutana na mitazamo tofauti sana kulingana na kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Nimepewa mwendelezo wa kile ambacho ripoti kuhusiana na swala la Goma, maeneo ya yani Goma Kongo. Nimepewa mwendelezo kwamba makubaliano ambayo yalifanyika kati ya SADC pamoja na M23, waliokuwa wanataka kweli kwamba hicho kitu kitokee, nao pia M23 walitaka hicho kitu kitokee, katika maana ya kwamba walikuwa wanajua na wako secure kwa wao kuendelea kuwa na SADC pale. Walitaka SADC waondoke hivi kwamba wao wabakie pale wao wenyewe. Can you imagine? Can you imagine? Wao wabakie pale wao wenyewe. Na ndicho kitu ambacho kilienda kutokea kwamba SADC wana mpango wa kuondoka na wameshafanya makubaliano yote. Endapo saizi watakuwepo pale ni kwa sababu tu ya kutaka kukarabati airport. Baada ya kukarabati airport wanaondoka, na watakaobakia pale ikumbukwe tena na narudilia kwa wakati mwingine kwamba ni M23. M23 ndio walitakiwa waondoke kwa mujibu wa serikali ya Kongo. M23 ndio walitakiwa waondoke, lakini kwa mujibu wa kile kilichofanyika M23 ndo bado wanabaki Goma. Naelewa mtazamo wako, lakini tena nakukumbusha au nakusii, achana na hisia zako binafsi hivi kwamba ujaribu kufuatilia kile ambacho kinaendelea Kongo. Unajua wewe ni mwepesi sana wa kutukana, na mara nyingi umekuwa ukijitahidi sana kuanza kutukana, na wengi mmekuwa mkianza kuniambia kwamba bana, kunipatia majina ya M23, wewe ni msemaji wa M23 nini? No, mimi ni msemaji wa kile ambacho nimejitolea kuwa nachambua kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa maeneo ya Kivu. Nitakichambua chote. Na nafikiri kwa wale ambao wanauelewa, wamekuwa wakielewa kwamba bana huyu jamaa yupo tu japo hapo, yupo hapo kwa sababu ya kufocus. Kwanza ukinisikiliza kwa undani, mara nyingi inaonekana kama mimi ni mzalendo. Licha ya kuwa mimi sio mzalendo. Sitaki kuwa upande wa wazalendo, sitaki kuwa upande wa M23. Nataka zangu nibaki katikati. Lakini kwa sababu ya ukongomani umo ndani mwangu, basi kuna muda najikuta kwamba ni ngumu sana kukeep hii hali. So tuendelee kwanza na comment. Ili nitaka tu kuambia kwa sababu gani mpunguze matusi. Sitaki matusi kwenye hili swala. M23 at this point wao ndo watawala wa Goma. Wao ndo watawala wa Bukavu. Wao ndo watawala wa nani wa Rubaya, eh? Rubaya, nafikiri Rubaya. Hii jina lingine waga nani? Bugarama, yes, Bugarama. Wao ndo watawala wa kule. Na nataka tena niwakumbushe, Bugarama haijachukuliwa, wao hawajachukua Bugarama jana au juzi. Wameichukua Bugarama miaka 3 iliyopita. Yaani Felix Tshisekedi alivyokuwa anaingia kwenye utawala, unakumbuka kwenye utawala, unakumbuka kwenye kampeni yake alikuwa anatangaza kwamba eti risasi moja Goma na naingia Rwanda. Yaani yeye ilikuwa ni kwamba mkipiga Goma, mimi yani sitasubiri eti bana nianze kupigana na ninyi Goma. Nitaingia moja kwa moja Rwanda. Ndicho alikuwa anasema. Kilitokea? Hakikutokea. Na hakitatokeaga. Chini ya utawala wa Felix Tshisekedi hakitatokeaga. Sasa tusipoteze muda kwa ajili ya kuzungumzia Felix Tshisekedi, maana yake tuna vitu vingi sana hapa ambavyo tunataka kuongea. Bugarama ilichukuliwa miaka 3 iliyopita. Sasa hizi mnazungumza mauaji yanayotokea Goma, mauaji yanayotokea Bukavu. Lakini amuongelee mauaji yanayotokea Bugarama. Je, hakuna mauaji? Je, kuna mauaji? Je, hakuna taarifa, hakuna waandishi wa habari huko? Kwa hiyo je, watu wanaishije huko miaka 3 ambao watu M23 imeshikilia? Yaani walimuonesha kwanza sabotage nani Felix ya ajabu. Wewe kwenye kampeni unatangaza kwamba eti risasi tu Goma, mimi naingia moja kwa moja Rwanda.
Lakini wao, yani wao umeingia tu, nao pia automatically wakapita wanachukua Bugarama, wakaichukua na mpaka leo. Wakaichukua na mpaka leo. Huku ukiwa unajua kwamba bana M23 inasapotiwa na Rwanda na ukufanya chochote kile. Hivi sijui tulikuwa tumezubaishwa namna gani kuhisi kwamba kweli Felix Tshisekedi angefanya chochote kile kwa Goma na Bukavu. Sijui kwa sababu mpaka hivi amefanya nini? Amefanya nini? Wala wanawatuma hawakufanya chochote kile, baada ya kwamba wanatakiwa tena waondoke wao. Kama bana huyu ndo alikuja kushika. Ninyi mlikuja kwa ajili ya kufukuza adui. Mwisho siku adui anawaambia na tokeni sasa. Mwisho siku mnatakiwa mkubaliane na adui hivi kwamba mtoke kwa usalama. Hivi naruhusiwa kucheka kweli hapa? Twende tupige adui, twende tupige adui. Mnaenda mnapigana na adui, baadaye mnajikuta mnashindwa. Baadaye inabidi tena muombe adui hapa ni. Umetukaba pabaya, hakuna jinsi sisi tukutoka hapa. Tusaidie tutoke. Tunatoka. Okay, sawa, nitawaruhusu mtatoka. Mnatoka. Tuendelee sana comment. Kwa nini M23 walitaka SADC waondoke? Kwa sababu walikuwa wanajua na kwamba wako secure. Walikuwa kwa security. Kuhisi kwamba wako na SADC pale muda wote wanaweza kupigana na SADC. Na ndio kwa maana wanasema kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Willy Ngoma na wenzake walionekana wana furaha nyingi kwa sababu walijua kwamba bana sasa hizi wanaenda kuwa huru. Wanaenda kuwa huru. Kwa hiyo tuwapatieni hospitality ya kuwakaribisheni vizuri na ya kuwageni vizuri, tukubaliane kila kitu hivi kwamba muondoke. Na kwa kweli wakawa wameondoka, kwamba wataondoka. Sasa basi kuna lingine ambalo linasemwa kwamba, na ndio ile nataka kidogo nizame kidogo hapa. Yaani hapa ndio nataka kidogo nizame, so naomba ni upay attention, haitachukua dakika nyingi. Kwamba raia wengine baadhi ya raia wanaumia kitendo cha SADC kuondoka. Kwa sababu gani? Walikuwa wameshaweka SADC kwamba ndo ngao yao, kimbilio lao. Kwamba kipindi wanapokuwa wanafuatiliwa na M23 wakikimbilia kwenye eneo la SADC ambako SADC, kambi ya SADC walikuwepo au wanajeshi wa SADC walikuwepo, basi M23 haitasogelea pale. Itamwacha yule mtu, kwa hiyo yule mtu atakuwa protected. Kama alikuwa kuuawa, kama alikuwa kuchapwa fimbo, basi siku ile atakuwa amepona. Okay. Inawezekana ni kweli kuna mauaji yanayoendelea, kwa sababu ni habari ambazo zimekuwa zikisikika na ambazo zimekuwa zikikanushwa upande wa M23. M23 wamekuwa wakikanusha kwamba hawaui watu, lakini ambao wamekuwa wakisisitiza kwamba wanaua watu sio wale ambao wanashabikia M23, ni wale ambao wanachukia M23 ndio wamekuwa wakiendelea kudhibitisha kwamba kuna mauaji yanayoendelea ambayo yanafanywa na M23. I wish kwamba kungekuwa kuna wale ambao wanashabikia M23 ndio wakuwa wanakuja kudhibitisha wazi kwamba bana ya tunawapenda wale washikaji, lakini mimi wanaua. Kwa hiyo ndio kwa maana ninaposema kwamba eti bana ni habari ambazo haijathibitishwa, ni kwa sababu kuna pande moja inakubali, kuna pande nyingine haikubali. Na pande ambayo inakubali ni pande ambayo inachukia ile pande nyingine. Yaani hao wanadhibitisha kwamba ya wanaua watu ni kwa sababu wanawachukia M23. Na wale ambao hawawachukia M23 wanakana kwamba bana hakuna mauaji yanaendelea. Na sisi kama media ambao tumekubali kukua katikati, hatutaki kuegemea upande, ndio kwa maana tunasema kwamba eti inawezekana ni kweli mauaji yanaendelea. So nataka uelewe Kiswahili changu hivi kwamba usije kukua confused. Ukisema kwamba unaona huku kuna watetea M23, no. Focus kwenye point. Okay, inawezekana ni mauaji yanaendelea. Kuna mauaji yanaendelea. Lakini tujue okay, hizi sababu za mauaji kuendelea ni nini? Je, wanaweza wakaje tu kwa ajili ya kunikuta tu hapa? Nimekaa hapa ni nasongea na nasonga ugali na familia yangu, watoto wangu nawasongea ugali, alafu mwisho siku we baba njoo hapa, kata kichwa. Watakuja tu wananichukua just like that? Au watakuja kunichukua kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa chini chini wamesikia na vifanya. Let's say wamefika kwenye mji wamesema bana sikiliza, kuanzia leo hatutaki kusikia mtu yote kwenye mic akiwa anaongelea mambo ya siasa.
Wewe bado unajifanya kwamba bana una nguvu ya kuongelea siasa. Haujakata kichwa? Nauliza, haujakatwa kichwa? Una nguvu ya kupambana nao mpaka waendelee kuongelea siasa? Wao wana nguvu kuzidi. Wanasema bana hatutaki uendelee kuongelea siasa. Kuanzia leo hatutaki watu kutoka saa 12 nyumbani. Wewe saa 12 unatoka. Una nguvu ya kupambana nao? Ni mifano tu ambayo nilikuwa nataka kufikiria hapa. Kuanzia leo taksi zote zitakuwa zinafika mikononi mwetu. Wewe taksi unaenda kupeleka upande mwingine. Una nguvu ya kupambana nao? Una nguvu ya kupambana nao? Kuanzia leo sitaki ni tukute mwanaume akiwa anatongoza mwanamke ovyo ovyo barabarani. Wewe bado unajifanya wewe ndio sharobaro, unajua kutongoza sana. Unaenda kutongoza. Una nguvu ya kupambana nao? Una nguvu ya kupambana nao? Kuanzia leo sitaki watu mnalima Monday to Friday. Only Saturday. Wewe unajiona ni haki yangu, unataka nilime. Okay, una nguvu ya kupambana nao? Una nguvu ya kupambana nao? Haijalishi hata kama wana kisheria zao ambazo wako wanakuja nazo zinaingilia uhuru wako au zinaingilia maisha yako, haki yako ambayo unaona ni ya msingi. Lakini kwa sheria imetoka, unaangalia okay, huyu anayesema na mimi pia nina uwezo gani wa kupambana na huyu mtu hivi kwamba bana nipinge sheria yake ambayo amesema, hata kama ndio hivyo hainifurahishi. Ndio nataka kumaanisha hapa kwenye pointi yangu. Okay, sasa turudie mifano sasa ya wanasiasa wengi. Wanasiasa wengi wanapoingia kwenye utawala, mara nyingi hawapendagi kukua na mazoea na wapinzani wao. Wameingia kwenye mji ambao wanajua kwamba na hapa tunaingia kwenye mji ambao hatupendwi. Majority inawezekana hawatupendi. Kama majority hawatupendi, tunatakiwa tukue careful, kwa sababu tukiwa treat hao watu kwa kuwabembeleza bembeleza sana watatuvamia kwenye kichwa. Na kama wakituvamia kwenye kichwa, tutajikuta tunapoteza mwelekeo. Kwa hiyo ni lazima tuweke vitisho pia hapa. Tuweke vitisho hapa hivi kwamba watu watuogope. Hiyo hapo sio tu kwa mujibu wa M23, nimekupatia ni mfano wa wanasiasa wengi wanavyoingia sehemu, jinsi wanavyojikuta kwamba wanawake wako na option gani ya kuendana nao. Siasa ndio inamlazimishaga mtu kuwa mbaya, na ile ile siasa tena ndio inaweza kumlazimisha mtu kuwa mzuri. Na ndio kwa maana walisema kwamba hakuna adui ya kudumu katika siasa. Adui yako leo anaweza kuja kuwa rafiki yako kesho. Sasa basi, mifano ya wanasiasa wengi, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya viongozi wengi wa Afrika, na sio tu Afrika bali yake duniani kote. Mtu yote yule akijitokeza kwa ajili ya kuwa mpinzani, na ule kiongozi akiona kwamba huyu mtu anaweza kaingilia maslahi yangu, basi automatically atakatakiwa kukata kichwa. Tuanze Tanzania. Rais Magufuli ni rais ambaye nilikuwa nimempenda sana. Upande wangu mimi kama mimi. Sijui wewe kama wewe, kwa sababu alichukiwa pia na watu wengi na alipendwa pia na watu wengi, akiwemo mimi. Nilimpenda sana Rais Magufuli. Nilikuwa nafuatilia sana kwa vitu vyake vyote ambavyo alikuwa anafanya. Lakini kipindi cha Magufuli ndio ilivuma sana hili swala la watu wasiojulikana. Yaani kipindi cha Magufuli, I say, iliongeza kasi tena na tena. Watu wasiojulikana walivuma kwenye level ya kusema kwamba watu walikuwa hawaponi. Waliwahi kumfuata hadi hadharani kabisa Nape. Huyu jamaa Nape nani? Anaitwa Nape nani huyu? Huko nilikuwa naendelea kuongea, naendelea kumtafuta Nape. So walimtafuta huyu jamaa Nape Nnauye. Nape Nnauye. Walimtafuta, wakataka kumchukua hadharani kabisa mbele ya cameras. Kuja kuangalia watu ambao wanataka kumchukua, sio hata askari, sio nani. Yaani kuna ile department, ni kitengo. Unaelewa? Why Magufuli alichukua hiyo strategies? Kumbuka ni mwanasiasa. Aliangalia akasoma mchezo.
Akasema jinsi pekee nina nia njema ya kutaka kutawala hao wananchi, niwaletee maendeleo na nini, lakini strategy yangu hawajaizoea, na kama hawajaizoea kutakuwa wapinzani wengi ambao wataibuka, na wapinzani wengi watakapoibuka, mwisho siku nikiwachukulia poa, nikiwapuzia puzia, watakuja kunizidia nguvu, na wakinizidia nguvu, mwisho siku malengo yangu sitoyatimiza. Tulimuona kamata kamata zilikuwa nyingi, na mfano kuna watu ambao walikimbia Tanzania mpaka leo hawajawahi kurudia, akiwemo huyu Roma Mkatolika ambaye ni mwanamuziki ambaye ni wa Tanzania ambaye yupo hapa Marekani. Na nafikiria sasa hivi labda anaendelea kupiganisha angalia jinsi gani ya kupata uraia hapa Marekani. Kwa hiyo wananchi waliingia kwenye hali fulani ya sintofahamu. Lakini kwa watu kama sisi ambao tulipenda ku pay attention kwa ajili yake, tuliona we need someone like you, hivi kwamba aongoze nchi ya Afrika. Na kipindi alipokufa tuliumia sana. Mimi niliumia sana. Tena niliumia kupitiliza. Okay. Mapenzi ya maraisi katika Afrika au duniani kote ni kitu ambacho huyu rais unaweza kumpende, huyu rais usimpende. Marekani, je, unampenda Trump? Nitakwambia I don't think so. Sidhani kama nampenda Trump. Na ndo rais ambaye ananitawala. Why simpendi? Strategy zake sometimes ziwaga zinanivuruga. Strategy zake za utawala ziwaga zinanivuruga. Na sitaki sana kumuongelea sana. Lakini kuna watu ambao wanampenda Trump ya kupitiliza. Tupo nao hapa Marekani. Na wapo tayari kufanya lolote lile ambalo Trump anaweza kuwaambia kufanya. Na hata hizi lalamiko zingine ambazo watasema kwamba okay, ndio maana Trump wanamchukia, wao watasema kwamba no, sio sahihi, mnamzingizia, hamjamuelewa kwa ile na ile na ile na ile na ile, ndio kwa maana mna nani. Kwa hiyo ushabiki wa wanasiasa wakati mwingine tunapokuwa tunawashabikia unakuwa uko hivyo. Upande wa Kagame, je, mimi nampenda Kagame? Jibu ni hapana. Simpendi Kagame. Kwa nini hampendi Kagame? Strategy zake waga hazijawahi kunifurahisha, za utawala hazijawahi kunifurahisha. Lakini je, ndio sote hatumpendi Kagame? La hasha. Hi. Watu wengi wanampenda Kagame. Watu wangu hata wa karibu na watu wa mbali ambao ninakuwa nikiongea nao wanampenda Kagame na wanakuwa kila siku wakinishawishi kwamba na mimi pia nimpende. Lakini nimekuwa nikisema no, hili na hili na hili na hili nikiliangalia linanifanya nione kwamba no, huyu jamaa simpendi. Sijui unaelewa? Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakionesha waziwazi hawampendi na kimatendo na nini bana, wanakuwa wanachukua risk ya kukatwa kichwa. Sitokudanganya, Kagame pia ni mmoja kati ya viongozi ambao inasadikika na inasemekana kwamba ameshawatoa watu wengi sana duniani ambao walionekana kupingana na utawala wake au kuingilia maslahi yake. Strategy ni ile ile moja. Ukiniingilia kwenye mambo yangu nitakata kichwa. Kwa hiyo amekuwa akitumia njia ile ile kwa sababu ya kuhakikisha kwamba anaendelea kutawala. Je, inafanya watu wote wamchukie? La hasha. Anavyokuambia kwamba eti wa Rwanda wenyewe ndio wataamua wana kwamba bana hawanitaki. Na ukisikiza wenye Rwanda baadhi wanasikia wanasema yes of course yule ni mzee, wanamuitaka saizi mzee. Tunamheshimu sana. Okay. Wale ambao wanajifanya kutokumheshimu wanakatwa kichwa. Kwa hiyo basi, baada ya kutoa hiyo mifano ndio sasa tunarudia wapi? Goma na Bukavu. Achilia mbali lile linalosema kwamba eti wanatesa watu, wanaua watu, wana nini. Na sitaki sana kuikaa hapa kwa ajili ya kusema kwamba eti bana nielekeze sana mtazamo wangu kwa ajili ya kutetea M23 eti kwa sababu nimeshatoa hii mifano yote. Lakini nafikiria tungetakiwa kuwa na jicho lingine la kufikiria Kwamba hao wanaouawa, endapo hili linalosema kwamba M23 inawaua watu, hawa wanauawa kwa sababu ya kushindwa kutekeleza sheria na sharti ambazo zimewekwa saizi Bukavu na Goma, au wanauawa tu kwa sababu yani unakutana na mtu barabarani, okay, yeah, leo ni siku yako ya kufa, kuya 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 kuya, leo ni siku yako ya kufa wewe. Au wanakuwa na, je, wanakuwa na style kwamba wanapitaga tu mtaani tu, leo ni siku ya kuua watu, yani wanapanga kwamba leo ni siku ya kuua watu, leo tunataka tuue watu 500. Ni kafara wanazitoaga. Manake nasikiaga hivyo vitu ndo watu kwa shetani au mafreemason na nini ndo wanafanyaga tu hivyo kwa wanawake kila siku. Yani wewe kila wiki unatakiwa uniletee sijui watu ngapi. Watu ngapi. Kwa hiyo je, M23 wanatoka kafara kila siku kwamba bana okay, leo ni siku ya kuua watu. Kwa hiyo tutapita tu mitaani, leo tutapita mtaa gani? Ya, tutapita mtaa fulani, leo tutaua watu leo. Au kesho ndo mtaa, ya, tutaua watu mtaa fulani. Je, ndo wanaishi hivyo? Na kama sio hivyo, je, wale ambao wanakutana na hizi timbwili timbwili labda za mpaka kustopishwa maisha yao, kupotezwa maisha, je, wanauawa kwa sababu tu ya kuuawa au wanauawa kwa sababu ya kutokutii baadhi ya vitu? Haijalishi kwamba utawala wa M23 haupendwi, lakini as long as wao ndo wapo kwenye utawala, je, isingekuwa ujanja kujua jinsi ya kuobey vitu vyao hata kama vikufurahishi, ili mradi tu uione siku nyingine? Bro, hakuna kitu ambacho mimi kinaweza kunitesa na kikanitesa na kikanitesa zaidi kama kifo. Yaani mimi kitu pekee ambacho nakikwepaga sana ni kifo. Yaani kifo mimi naweza nikajutia hata baada ya kufa. Yaani nimeshakufa lakini bado nitaendelea kujutia, hata kama Biblia inasema kwamba eti bana mtu kishakufa haujui chochote kile, lakini mimi nitaendelea kujutia. Kitu pekee ambacho nafikiri Mungu ataniacha niendelee kuwa nacho hata baada ya kufa ni kujutia. Vitu vingine hata ninyima kujitambua, kunini kunini, lakini nafikiria nitakuwa niko naoza huku niko najutia kwa nini nilikufa. Sijui unanielewa Kiswahili changu eh? Yaani nitaendelea kujutia kwa nini nilikufa na wakati nimeshakufa. Kwamba nakubali kwamba nitanyimwa, yani kila kitu chote kitakuwa kinaondoka, yani kujitambua, kunini, kupumua, kunini, vyote, kwa sababu mtu aliyekufa si chochote, si lolote. Lakini nafikiria mimi nitaachiwa na chochote kimoja pekee, kujutia kwa nini nilikufa. Kama kuna njia yoyote ile ya kukuepusha usife, mwana wa Goma, mwana wa Bukavu, I think hii hapa ndo right time ya kukubali kwamba kwa sasa hivi M23 wapo hapa, ngoja nifate kile ambacho wananiambia nifanye, hivi kwamba niangalie kama nitaona siku nyingine. Mimi I strongly believe kwamba hizi ni sababu ambazo zinaweza kapelekee mtu akawa amepotezwa maisha, kwa sababu tumeshaona experience kama vile jinsi nilivyosema kwa viongozi na viongozi na viongozi na viongozi. Wanajua kwamba wanaenda sehemu ambako inawezekana majority hawawapendi. Na kama wanaenda sehemu ambako labda watu wengi hawawapendi, wakienda na utawala wa kubembeleza watu, wale watu watawapanda kichwani. Kwa hiyo inabidi nini? Tupeleke utawala fulani wa kufanya watu wakuwe in order, yani kwenye order. Na tuliona waziwazi pale ambapo walitoa sheria kwamba eti bana okay, siku fulani watu wafyajiwa, wanakuambia bana okay, Bukavu ilifyagiliwe ikasafishwa kwenye level ambayo haijawahi kusafishwa. Ile uchafu ingewachukua miezi 6 watu hivi kwamba kusafisha. Lakini ilikuwa ni kitu cha siku moja, tena siku moja masaa kadhaa Bukavu yote ikakuwa safi. Usifikiri kwamba bana pale walienda pale kwa sababu wamependa, no, ni kwa sababu ya kutii. Wanajua bana huyu ukimchezea huyu kifo ni cha waziwazi. Okay, walienda. Kwa hiyo basi kama unajua hilo swala, ndo kwa maana nafikiria acha kujifanya kama unaishi Marekani. Unajua kwa Marekani sisi tuna uhuru mwingi.
Acha kujifanya kama unaishi kwenye hizi nchi za Ulaya. Huku Marekani, manchi za Ulaya sometimes wana uhuru mwingi ambao ulikuwa unanipatia hata changamoto nyingi nilipokuwa nimeenda Afrika. Kuna muda nilipoenda Afrika nilikuwa najisikia kama vile yani, no, this is too much, this is too much. Unajua, I don't know man, I don't know. Huku tuna uhuru mwingi in short. Na sometimes unaweza kufikiria kwamba eti bana ndo watu wote wanaishi hivi duniani, kitu ambacho sicho. Sasa basi, na tunapokuwa tunazungumzia hali za Kongo, tusikuwa tunafikiria kwamba eti bana Kongo ni sehemu moja ya Marekani. Yaani ni mkoa, ni state nyingine ya Marekani. Kiasi kwamba wana watu kule wanavyokuwa treated, wanatakiwa kuwa treated the same as American people. Vile jinsi tunavyoishi huku Marekani, Maulaya, basi tuishi kwa baba na okay, hizi haki tunazozipewa hapa ndo na wao pia wangetakiwa kuzipewa kule, kwa sababu ni nchi ile ile moja. No, ni nchi tofauti. Sheria zinazoongoza hapa na sheria zinazoongoza kule ni tofauti kabisa. Kuna mfano mmoja ambao nilijionea, ni movie, lakini well sometimes movie inazungumzia vitu vya ukweli. Kuna familia ya baba na mama na mtoto wao walikuja kutembea hapa Marekani kwenye vacation, walikuja vacation. Baada ya kuikaa hapa miezi miwili mitatu, wakataka warudie kwao. Mtoto wao wa kike ana miaka 13. Wanaishi, I think walikuwa wanaishi nchi nyingine ya nje tofauti na Marekani. Huyu mtoto ameshafanya hapa miezi mitatu. Amependezwa na maisha ya hapa. Anapendezwa na ni mdadisi mtoto ambaye anauliza uliza mavitu vingi, kuuliza watoto wanaishije hapa, vitu kama hivyo. Sasa siku moja wameenda, walikuwa na, I think walikuwa kama na kesi kama sijui ya ndugu yao, wakaenda ku participate kwenye court. Yule mtoto naye pia akasema hii ni opportunity, akawa ameenda na wazazi wake. Na siku wiki moja inayokuja wanatakiwa warudie, waanze kurudia kutoka